Mama hana amani nyumbani. Kwa hiyo alipokuwa nyumbani, Debora akawa anajaribu yani kuunganisha familia wazazi wake na kuambia leo nataka niwapikie chakula kizuri sana na natumaini mtafurahi. Basi akawa amepika, ameandaa pale, kipindi kwa mezani anakula, ni hali ilikuwa tofauti kabisa, yani kwamba tofauti na yale maisha ambayo walizoea huko nyuma, wakiwa wanakula na furaha, stories hapa na pale, lakini tofauti ilivyokuwa kwa kipindi hiko. Mwisho siku mara baada ya kumaliza kula, akamfuata mamake akamwambia, mama, kuna nini? Mbona naona mimi sielewi haya maisha? Mamake akamwambia ni story ndefu sana, naomba nikalale, afu nikiamka tutaweza kuzungumza. Kwa hiyo Diana akabaki dilema na kujiuliza maswali mengi sana.
Diana tena.
Debora.
Simulizi ya Diana tumemaliza.
Ndio kwa Dubai wa Dubai.
Unakuwa wale wa kukopi na kupesti.
Tatizo hilo. Debora bwana. Kwa hiyo akabaki anajiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo tukawa tumeishia pale. Mama ameenda kulala, akamwambia nikiamka tutazungumza, ni story ndefu sana. Kwa hiyo Diana akabaki na mawazo na vitu kama vile. Kwa hiyo tukawa tumekomea pale.
Haya, msikilizaji, tunasonga mbele na simulizi ya ndugu yetu Diana, I mean Debora, Steven bwana. Unaanza kuniambukiza vitu vyako hivyo. Haya, simulizi ya ndugu yetu Debora ambayo inaendelea kutufunza na naamini watu wengi tunaendelea kujifunza, tunapata comment nzuri, tunapata pia kupitia WhatsApp, kupitia messages za kawaida, na tunaelewa jinsi ambavyo watu wanaendelea kujifunza, lakini pia kuna watu wanatuambia kwamba nao wamepitia maisha kama haya na wengine wapo wanaendelea kupitia maisha kama haya. Kwa hiyo kama una comment ama una lolote lile ambalo unataka tuweze kulipata kupitia simulizi hii hapa, unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi ama ukatuma kupitia WhatsApp 06 0622 11 0637. Ukiingia WhatsApp ama ukatuma ujumbe mfupi unaweza kupata kutupata na tukaweza kutoa yale maoni yako kupitia 0622 11 0637. Hapo ndiko tunaweza kuzungumza. Debora anasema ana mengi sana ya kutueleza, mengi, safari bado ni ndefu. Simulizi hii imebeba matukio mengi, milima na mabonde ya maisha ya ndugu yetu Debora. Anasema mama aliniambia tukiwa tunakula, baada ya kumaliza kula nikamuuliza mengi tu, baada ya kuona kwamba mbona hali ya maisha ya hapa nyumbani imebadilika sana. Anasema kuna maisha fulani ambayo tuliyazoea na tulizoeshwa na baba, maisha ya furaha, maisha ya kupendana, maisha ya kucheka, kufurahi pamoja, lakini hiyo hali haipo tena, imetoweka kwetu kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini mimi najua kabisa kwamba chanzo cha haya yote ni baba. Baba yuko na mahusiano na rafiki yangu, na hayo mahusiano yanasababisha yeye akili yake yote izame kwa rafiki yangu na kusahau kwamba ana mke ambaye ni mama yangu, jambo ambalo linaniumiza sana. Lakini nawezaje kumwambia mama? Nimwambie mama kweli? Si nitamuumiza sana, kwa sababu mama anamfahamu vizuri sana rafiki yangu, manake rafiki yangu ni jirani yetu kabisa, tunaishi jirani. Vipi leo mama ajue yale mambo ambayo rafiki yangu anatufanyia, itakuwa mbaya sana. Anasema tuliyazungumza na mama, nikamwambia mama, naomba unieleze. Akaniambia ni story ndefu sana, naomba nipumzike, nikiamka nitakwambia. Anasema mama alilala. Debora anasema mama alilala akapumzika, lakini baadaye nilivyomwamsha kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mawili matatu, nilimwona bado amechoka sana. Anasema nilimpima sukari nikaona sukari iko juu sana, lakini nilivyompima pressure pia pressure ilikuwa ni juu sana. Niliwasiliana na daktari wa familia nikamwambia hali ya mama, na alichoniambia, aliniambia naombeni mumlete hospitalini haraka, hiyo hali sio nzuri. Anasema tuliondoka tukampeleka mama hospitalini kwa ajili ya matibabu. Daktari alishauri apumzishwe ili kwa ajili ya uangalizi zaidi, na mama alipumzishwa. Alikuwa kila akiniangalia machoni alikuwa anaonesha hana kama aliyekata tamaa. Na kuna nyakati nilizungumza na mama nikamwambia, mama, kwani shida ni nini? Ni kitu gani ambacho kinakusumbua namna hii? Mama aliniambia, usiwe na wasiwasi mwanangu, nilikwambia tutazungumza, kwa hiyo tutazungumza, wala usiwe na wasiwasi. Lakini pia nilimwambia mama, sasa hii hali itaendelea mpaka lini?
Unaumiza afya yako. Hata kama kitu kinakuumiza namna gani, kipuuzie tu. Hayo ni maneno ya Debora, anatueleza akisema kwamba alikuwa anamwambia mama yake kwa sababu aliona mama yake tayari anapitia mambo mengi sana. Akaona ni bora amtie moyo tu, amwambie kwamba apuuze yale mambo ambayo yanaendelea. Debora anasema nilimwambia mama, achana na hayo mambo, achana na chochote ambacho kinakuumiza, jali afya yako, kwa sababu mimi mwanao bado nakuhitaji sana, lakini pia baba bado nakuhitaji sana, mke wake. Anasema nilivyomwambia hivyo mama alinyanyua kichwa akaniambia, kama kuna vitu ambavyo natamani kama ningepata nafasi ya kuondoka duniani nikafa tu nikapumzika, kwa sababu naona nimechoshwa sana na mambo ya dunia. Anasema hayo mambo yaliniumiza. Unajua mama ni mtu ambaye asiyekata tamaa, lakini siku zote tumeishi maisha mazuri ya furaha na mama hajawahi kuzungumza mambo kama hayo. Leo mama ananiambia eti anatamani tu hata angeondoka duniani. Nilimwangalia nikatokwa na machozi ambayo nilitamani sana kuyazuia, lakini nilishindwa. Nikamwambia mama, why? Kwa nini unasema vitu kama hivyo? Kwa nini mama unazungumza mambo kama hayo? Shida ni nini? Ni changamoto gani ambazo unazipitia mama yangu ambazo pengine mimi sizijui? Shida ni nini mama yangu? Ni kitu gani hicho ambacho kinakuumiza namna hiyo? Debora anasema mama aliniambia tu kwamba kuna vitu vinanivunja moyo sana mwanangu. Nikwambie tu mwanangu, kuwa mwanamke ni changamoto sana. Yaani kuwa mwanamke ni changamoto sana, hasa inapotokea kwamba umeolewa na mume anafanya vitu ambavyo vinakuumiza, lakini bado inabidi uendelee kunyenyekea, na hata ukizungumza naye akikujibu vibaya huwezi kupambana naye. Anasema kuwa mwanamke ni changamoto sana. Nimwambie mama, lakini si dunia hii. Dunia hii bwana, mambo mengi tunayaangalia kwa pamoja, kwa hiyo si hivyo. Anasema ni dunia yako mwanangu, kumbuka wewe dunia yako na yangu ni tofauti. Wewe sasa uko chuo kikuu, lakini kumbuka mimi nilikuwa chuo kikuu zamani sana. Wewe sasa una miaka 22, lakini wakati huo una miaka 22 sasa, mimi nilikuwa kipindi hicho mimi naolewa na baba yako ni miaka kama 24 hivi, 25 iliyopita. Kwa hiyo huu wakati ni wakati wenu. Yoyote ambao mnayaamua katika mahusiano yenu kama vijana ni yenu, lakini mimi siwezi kupigana na huu wakati kwa sababu si wakati wangu huu. Anasema mama aliniambia hayo, lakini alikuwa ananitizama machoni ni kama machozi yalikuwa yanamtiririka. Nilimwambia mama, lakini usilie. Unajua mama, ukilia na mimi unaniliza, unanifanya nijisikie vibaya. Nilikuwa najisikia vibaya sana, unajua kumwona mama analia, lakini ukiwa unajua kila kitu ambacho kinachomliza pengine ni nini. Moyoni mwangu nilikuwa nasema Mungu, naomba tu usaidie isije ikatokea mama akaja kujua kwamba baba na mahusiano na binti wa jirani kabisa. Anasema nilitamani mno iwe siri ili angalau mama aweze kutengamaa afya yake. Si kwamba nilishindwa kumwambia, si kwamba nilikuwa simpendi mama yangu eti kiasi cha kuamua kuficha siri ya mahusiano ya baba na rafiki yangu, na si kwamba eti nilikuwa nayafurahia yale mahusiano ya baba na rafiki yangu. Anasema hapana, sikuwa ninayafurahia, isipokuwa kilichokuwa kinaendelea nilikuwa tunaogopa nikimwambia mama itamuumiza zaidi, na ningekuwa sijengi, badala yake ningekuwa ninabomoa zaidi. Anatueleza mengi ndugu yetu Debora. Niendelee kuwashukuru sana Liz Palace, duka la kijanja lililoko Sinza Koremi. Niendelee kuwashukuru sana Hans Max Limited, na niendelee pia kuwashukuru sana Kenton High School, shule bora iliyoko Tabata na ambayo inaendelea kudahili watoto wanaojiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2021-22. Anatueleza Debora kwamba tulizungumza mengi na mama, lakini mama alionekana amekata tamaa. Unajua, ukiona mzazi mtu mzima ambaye ni msomi tu anafanya kazi yake nzuri, amekata tamaa na amepoteza nuru, hujua kuna kitu kikubwa kimepungua kwenye maisha yake. Mama siku zote tangu nimekuwa nimemwona akionyesha upendo mkubwa sana na baba, upendo wa hali ya juu, wamekuwa wakiishi wakipendana, wakifurahiana sana, lakini hii haiko, imeondoa nuru ya mama. Mama hana furaha tena, na mara nyingi anaonekana kuwa ni mnyonge.
Alikaa pale hospitalini siku mbili tatu, lakini bado hali yake haikuonekana kutengamaa sana. Daktari aliniita mimi na baba na akatushauri kama kuna vitu ambavyo vinamuumiza mama tujitahidi tuepushe na hivyo vitu, kwa sababu hiyo sukari kupanda namna hiyo na kuwa juu kwa muda mrefu namna hiyo sio kitu kizuri sana, kwa sababu inaweza kafika mahali pa kuathiri figo, na ikifika mahali pa kuathiri figo inakuwa mbaya sana. Kwa alishauri akasema tujitahidi sana kucontrol hilo jambo. Anasema hayo ndio ilikuwa mazungumzo yangu mimi na baba na daktari, na tukamwahidi kwamba hakika tutahakikisha mama anakuwa katika afya nzuri. Debora anasema tuliendelea kuwepo hospitalini na baada ya siku mbili mama aliruhusiwa kutoka. Kumbuka ni wiki inakaribia sasa sijaenda chuo. Nashindwa kwenda kwa sababu hali ya mama sio nzuri. Natakiwa nimpelekee chakula hospitalini, nikae pale hospitalini, nizungumze naye, nimfariji, angalau story story acheke ili sukari yake na pressure iweze kukaa vizuri. Kumbuka rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, mbona hujaja chuo vipi? Una matatizo gani? Nilimwambia mama anaumwa, anaumwa sana, ndio maana nimeshindwa kuja chuoni kwa muda wote. Aliniambia tu pole bwana, kama mama anaumwa usiwe na wasiwasi, Mungu atakusaidia, atapona. Lakini mtulize mtulize tu, kwa sababu mambo ya ukewenza inabidi ayazoee. Anasema hayo ni maneno ambayo rafiki yangu aliniambia. Nikamwambia, lakini umepatwa na nini? Mbona umekuwa na confidence ambayo inakupeleka kwenye kufanya mambo sio mazuri? Anasema kwa kweli mimi nilimshangaa sana kwamba niendelee kumtuliza mtuliza, mambo ya ukewenza inabidi ayazoee. Imefika mahali tena pakuwa mke mwenza wa mama yangu. Anasema niliwaza moyoni mwangu na kutafakari mengi na kuona kwamba urafiki na rafiki yangu huyo tunaweza tukafikishana mahali pabaya, lakini pia naweza nikaja nikafanya jambo baya ama tukio baya ambalo naweza likanisababisha mimi nikakaa gerezani na nikapoteza future yangu yote na yale yote ambayo nimeyaota kwenye maisha yangu nikayapoteza. Anasema niliyatafakari hayo yote kwa kina, nikayawaza hayo yote kwa kina, nikasema hakuna namna ambayo nitapoteza muda wangu wala nitajipotezea muda wangu, hakuna, haipo hiyo namna, haipo kabisa, wala sitakubali. Nitakachofanya, narudi hostel, na nikirudi hostel basi naenda kutafuta chumba kingine nikaishi peke yangu, lakini sio kuishi na hawa watu ambao wanaonekana ni wajinga kabisa. Anasema niliona nisiishi na yule rafiki yangu kabisa. Niliplani kufanya hivyo, na nilivyoondoka kutoka pale nyumbani Kibaha Mlandizi, baada ya mama kutengamana kurudi nyumbani, nilirudi nikaanza kutafuta hostel, chumba kingine, na bahati nzuri kile chumba cha kwanza rafiki yangu alikuwa amejiandikisha jina, kwa nikatafuta sehemu nyingine. Anasema nilikosa chumba, lakini nikapata chumba nje kidogo ya chuo ambacho ni karibu zaidi hata ya kule hostel. Anasema hostel ilikuwa ni Mabibo, lakini nilipata chumba maeneo ya Survey ambayo ilikuwa ni karibu zaidi na chuoni. Kwa hiyo nilikuwa natoka chumbani kwangu naenda moja kwa moja chuoni. Anasema rafiki yangu alikuwa ananiangalia, akaanza vijembe, akaanza kuniweka mimi kama ni adui yake. Lakini kuna siku alinifuata akaniambia, nadhani unajihisi wewe ni mjanja sana, si ndio? Nikwambie tu kitu kimoja, unaweza kumpoteza kaka yangu. Kwa hiyo ukae kwa kutulia tu. Wewe kuwa mbali na mimi haimaanishi chochote wala haikusaidii chochote. Ni bora ukakaa karibu nami angalau ukajua nyendo zangu kuliko kuwa na mbali na mimi, inakuwa haikusaidia sasa kwenye swala la mama yako. Ila jua tu kwamba kama nilivyokuambia toka awali, kama unafanya haya yote ili kwamba niweze kuachana na baba yako, ni vitu ambavyo haviwezekani. Anasema aliniambia kwa confidence. Nilimwangalia na nikaa natokwa na machozi, sikuongea. Debora anasema sikuongea chochote. Ningemwambia nini? Moyo unaniuma, Nasikia kabisa moyo ukiraruka ndani, natamani nimwambie kitu lakini nashindwa. Natamani nimvamie tupigane lakini ninashindwa. Anasema niliishia kunyamaza kwa sababu wakati mwingine kunyamaza ni majibu pia. Nilinyamaza. Nilimtizama tu akaongea yote, akaongea, akaongea, akaongea na akaniambia, wewe umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana, unavunja urafiki wangu mimi na wewe kwa mambo ya kijinga. Anasema nilimwangalia nikajua huyu hapa akili yake haifanyi kazi vizuri. Ni mambo ya kijinga tena haya, wakati mimi ana mahusiano na baba yangu. Nimenyamaza, sijamwambia mama, lakini leo ananiambia eti mimi navunja urafiki kwa mambo ya kijinga. Kwa yeye kuwa na mahusiano na baba yangu anahisi kwamba ni si mambo ya kijinga, ila yangu mimi ndio ya kijinga. Asema nilimtizama nikamwona si yule rafiki ambaye nilimzoea kwa miaka mingi. Niliona kwamba ni rafiki ambaye amebadilika sana, lakini moyoni mwangu nikasema hivi nilikuwa namfahamu vizuri ama nilikuwa namfahamu juu juu tu? Kwa sababu it doesn't mean ameamka tu asubuhi na kuanza kufanya matukio kama haya. Ina maana ni mtu ameanza kuwa na tabia hizi labda kwa muda mrefu. Anasema lakini nilitafakari mengi nikaona mbona hakuwa na tabia hizi? Mbona hakuaga na matukio kama haya? Ni nini ambacho kimempata amebadilika na kuwa kama hivi? Anasema naendelea kuwaza mengi sana, mengi tu. Nikasema ama ni yule kijana ambaye alimuumiza ndio amemsababisha amekuwa hivi. Lakini mbona amebadilika sana mpaka hajali hata urafiki wetu. Anasema Debora anasema niliwaza mengi sana na kuyatafakari, lakini nilikuwa natamani nipigane naye sana. Nilikuwa tamani hata nimnyonge aondoke kabisa duniani, lakini nikaiambia nafsi yangu itulie na nikanyamaza tu, nikamwangalia. Akamaliza kuongea pale, akabwaja akaondoka, na mimi nikaondoka zangu kuelekea library. Anasema maisha yaliendelea hivyo, urafiki haukuwepo tena. Mimi na rafiki yangu, urafiki kwa kweli haukuwepo tena. Tuwa tukikutana tunasalimiana, maisha yanaendelea, na akawa na marafiki wengine, na wakati mwingine kuna baadhi ya marafiki waliokuwa marafiki zangu akajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa upande wake. Anasema hiyo ilinisumbua, lakini haikunisumbua sana kwa sababu mimi sikuwa mtu wa marafiki kivile kwamba eti lazima niwe na rafiki. Hapana, haikunisumbua. Nilikuwa niko muda mwingi na marafiki wa kiume ambao tulikuwa tuna focus kwenye kusoma na nini. Nikaanza kuona rafiki yangu mara nyingi hatokei darasani, na akitokea darasani anatokea amechoka kweli, kama vile jana alitokea alikuwa amekunywa amelewa sana. Aliendelea kubadilika, hata mwenendo wake wa darasani uliendelea kubadilika sana. Anasema wikendi moja nakumbuka nilisema niende nyumbani nikaone mama anaendeleaje, na nilikuta mama anaendelea vizuri, jambo ambalo lilinitia moyo sana. Nikamwambia mama yangu, nilikukuta kwenye hali kama hii, ulinitia moyo sana. Usiwaze mengi sana, maisha na mambo mengi mama yangu, milima na mabonde, lakini kitu ambacho nakusihi mama yangu, angalia yale yanayokupa furaha, angalia wale ambao wanakupenda. Jua mimi nakupenda sana, mimi mwanao nakupenda sana, lakini pia jua kwamba baba anakupenda sana. Hata kama kuna kitu ambacho amekukosea ama anakukosea kwa namna gani, lakini jua tu kwamba uko moyoni mwake na anakupenda sana. Anasema hayo ni maneno ambayo niliongea na mama yangu kumtia moyo, kwa sababu naona kwamba amevunjika moyo sana, na mara nyingi alikuwa anahitaji faraja kubwa kutoka kwangu, manake baba hakamatiki tena, yuko busy anaruka viwanja huku na kule, na rafiki yangu anajikuta amekuwa kijana na anasahau kwamba yeye ni mtu mzima ambaye anaheshimika na ana heshima zake, lakini sasa ameamua kuishi maisha ya namna hiyo. Ni simulizi ya ndugu yetu Debora ambayo inakujia kupitia Nyota Njema The Brand. Nikwambie tu kwamba anaendelea kuwashukuru wadhamini wetu wanaotushika mkono, Liz Palace Store, duka bora la kijanja iliyoko Sinza kwa Remi, Kenton High School, shule bora ya kutwa ambao ameendelea kufanya vizuri kwa miaka 3 mfululizo, lakini pia Hans Max Limited ambao wanakuambia afya ndio maisha, ambao wanaendelea kukushika mkono katika masuala mazima ya afya. Anatueleza mengi ndugu yetu ambaye amepitia mambo mengi sana kwenye maisha yake Debora.
Anasema kuna wakati unatamani siku zirudi nyuma ili kwamba uweze kuyaishi yale maisha ambayo ulikuwa umeishi, lakini haiwezekani tena. Kuna wakati unatamani uingie kwenye akili ya mtu ili ajue tu kwamba vile unavyowaza, vile unatamani awe, vile unatamani vitu vibaya anavyovifanya aviache, lakini haiwezekani. Wanadamu hatujapewa uwezo huo wa kufanya hivyo. Anasema niliongea mengi na mama yangu na nikamwambia, mama, tafadhali natamani uniambie yale ambayo ulitaka kuniambia. Ni kitu gani ambacho ulitaka kuniambia? Anasema mama aliniambia nitakwambia, lakini wakati nakwambia inabidi uwe mvumilivu sana. Uwe mvumilivu na uwe mtulivu. Nilimwambia mama, hamna shida, nitakuwa mvumilivu na pia nitakuwa mtulivu. Anasema wakati nazungumza na mama, mama alikuwa ananiangalia natokwa na machozi. Nikamwambia mama, sasa sitaki unieleze wakati unalia, sukari itapanda, pressure itapanda. Kama unaona hujawa tayari kunieleza, basi tuache kwanza, tusubiri kwanza, lakini usinieleze wakati unalia mama, it's not okay. Anasema mama aliniambia, unajua wewe ni mwanangu ambaye nakupenda sana. Katika vitu ambavyo natamani mwanangu uvijue, kama utakuwa na mpenzi kwenye maisha yako, kuwa na mpenzi ambaye mna malengo ya pamoja na kuna mahali mnataka kufika. Lakini hata kama hakuna hayo malengo, usiwe na mpenzi ambaye ni mtu wa mtu, inaumiza sana. Hasa nimwambie mama, kwani vipi? Kwani umesikia nini? Umesikia mimi nimefanya chochote kibaya mama yangu? Au unaumia? Kuna habari yoyote ulioipata kwamba pengine kuna vitu vibaya nafanya chuoni? Anasema nimwambie mama, no, nyie mnajua mwanaume ambaye nampenda mama yangu, mimi nampenda sana Philip, tunawasiliana vizuri, hata leo aliniambia anataka kuzungumza na wewe. Anasema wakati nikizungumza na mama, hapo hapo nikapiga tu simu kwa haraka na kumpigia bwana Philip. Nikampigia Philip nikamwambia, mama anataka kuzungumza nawe, mama anataka kukusalimia. Anasema Philip aliongea na mama kwa muda kidogo, aliongea wakafurahi, wakacheka hapo, wakafurahiana na mambo yakaenda hivyo. Anasema nilifurahi vile ambavyo Philip alikuwa anaongea na mama kwa busara, kwa utaratibu na kwa ukarimu. Nikamwambia mama, tafadhali, mimi sina shida kabisa. Nimwambia mama, mimi sina shida yeyote. Kama umeambiwa lolote labda mimi nafanya chuoni, no. Mimi siwezi kufanya chochote cha kuwaaibisha kwa sababu so far hapa nilipofika nimewalindia heshima yenu, siwezi kufanya mambo kama hayo. Anasema mama aliniangalia machoni akaniambia, no, usizungumzie wewe mwanangu, sikuzungumzii wewe. Kwani umefanya shida yoyote? Nikamwambia mama, naogopa kwa sababu unavyoniambia hivyo nahisi pengine umepewa habari ambazo sio sahihi. Sasa mama aliniambia hapana, unajua kwamba baba yako ana mahusiano na rafiki yako? Anasema nilishtuka sana. Anasema nilishtuka nikashindwa kujibu, kwamba niseme ndio, kwamba nilikuwa najua muda wote na nimeshindwa kumwambia, niseme hapana, nafsi inanisuta, ama niseme nini? Anasema nilipigwa na bumbuazi nikajikuta natamka maneno ambayo wala siyaelewi. Nilijikuta mdomo uko wazi, sijui ninachokizungumza ni nini, nimepanic kabisa kabisa. Nikamwambia, lakini inawezekanaje mama? Rafiki yangu huyo huyo? Mama akaniambia ndio, rafiki yako ambaye umemwamini kwa muda mrefu sana, amekuwa rafiki yako kwa muda mrefu sana na mambo yote hayo, lakini ameamua kuharibu urafiki wenu kijingajinga tu. Ana mahusiano na baba yako tena muda mrefu tu, muda mrefu sana, karibu miezi 7-8 sasa. Anasema nimwambie mama, pengine ni hisia zako tu, ama mama pengine umepata taarifa ambazo si sahihi. Rafiki yangu huyo huyo anasema nilimwambia mama, rafiki yangu namwamini sana, tumekuwa marafiki, namjua tabia yake na Naweza nikasema labda umepata wrong information. Sidhani kama ni kweli. Na hisi kuna taarifa si sahihi ambazo mama yangu amezipata. Anasema wakati nazungumza hayo, mama aliniambia, mwanangu, unajua katika vitu ambavyo mimi sina, huwa sina tabia ya kukurupuka. Sikurupuki kwa namna yoyote ile. Mimi huwa sikurupuki. Ninachokuambia ndio ninachokimaanisha. Baba yako ana mahusiano na rafiki yako tena muda mrefu sana. Sio jana wala leo, muda mrefu sana. Na tena alifika mahali rafiki yako alibeba ujauzito wa baba yako. Lakini bahati mbaya ujauzito ulitoka. Sijui niseme bahati mbaya, sijui niseme bahati nzuri, lakini mambo ndio kama hivyo. Anasema moyoni mwangu nilisutwa sana kwamba nilikuwa namwambia mama yale huku nikiwa najua kabisa kwamba ni kweli rafiki yangu ana mahusiano na baba yangu. Lakini nilikuwa naogopa kumthibitishia mama ili sije kamuumiza zaidi. Nikamwambia mama, lakini haya yanawezekana namna gani? Mbona tuko chuo wote pamoja na hivi na vile? Anasema mama aliniangalia akaniambia, najua binti yangu unanipenda sana sana tu, na tena binti yangu unanitakia mema mazuri sana, hayo ninayajua vizuri, na mara zote najua binti yangu wewe upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi nakuwa na afya nzuri na ninakuwa na furaha, lakini usinidanganye. Unajua vizuri kwamba baba yako ana mahusiano na rafiki yako, ama hujui, ama ni kweli hujui. Anasema mama aliniuliza swali hilo akiwa anitizama usoni, amenikazia macho kabisa, akimaanisha kutaka kujua kwamba ninajua ama sijui. Nilimwambia mami sijui chochote, kweli sijui. Lakini nikiangalia pia na kutafakari mienendo ya rafiki yangu nashindwa kuelewa kwamba ni kweli anafanya hayo mambo ama hafanyi. Anasema mama aliniambia kwamba baada ya kujua hayo kupitia simu za baba yako, anakuja amelewa, amechoka, amelewa, anachukua simu nasoma messages ambazo anatumiwa na rafiki yako. Nilichukua namba ya rafiki yako nikampigia, nikaangalia ndio ile ambayo nimesave kwenye simu, nikajua kwamba kumbe ni rafiki yako ambaye ni jirani yangu. Anasema nilimpigia, sikuishia hapo, nikampigia, nikamsalimia, nikamwambia mwanangu hujambo. Anasema mama alikuwa ananielezea kile kilichotokea. Anasema mama aliniambia alimpigia rafiki yangu, akasema nilimpigia rafiki yako nikamwambia vipi mwanangu unaendeleaje? Akanijibu anaendelea vizuri. Nikamuuliza habari za chuo, akaniambia anaendelea vizuri. Nilimuuliza maswali mengi, akaniambia kila kitu kiko sawa. Nikamwambia ni sawa, nimekumisi mwanangu, ni muda mrefu sana. Akaniambia mama, nikipata nafasi tukifunga chuo nitakuja, ama weekend moja nitakuja kusalimia. Anasema tuliongea vizuri kwa sababu unajua rafiki yako amekuwa ni rafiki yetu pia wa familia kwa muda mrefu. Nilimwambia mwanangu, kuna message ambazo nimeona kwenye simu ya baba yako nyingi ambazo umewasiliana naye kwa muda mrefu nyingi. Ni kimakosa ama kuna rafiki yako anayewasiliana naye ama ni wewe? Anasema rafiki yako aliniuliza message gani hizo? Anasema hao ni maneno ambayo mama yangu alikuwa ananiambia. Mama alikuwa ananihadisia kile ambacho kilinatokea kwenye maisha yake, ambayo alikuwa amekaa yeye na rafiki yangu, anawasiliana yeye na rafiki yangu kwa njia ya simu kuweza kujua kwamba ni kitu gani kinaendelea. Wakati huo nilikuwa nimekaa na mama, nimemshika mikono kama kumbembeleza bembeleza, kumtomasa tomasa hivi arelax, kwa sababu wakati anaeleza hayo ulikuwa namuona kabisa kwamba anatoka kwenye mood. Nikamwambia please mom, tafadhali, mimi nakupenda sana na unajua we ni kila kitu kwangu. Usivunjike moyo na chochote ambacho unakipitia kwenye maisha, jua kwamba mimi niko hapa na siku zote nitakuwepo hapa kwa ajili yako. Anasema wakati namwambia mama hivyo, akaendelea kunieleza jinsi ambavyo alikuwa anazungumza na rafiki yangu. Anasema alimuuliza, mwanangu, ni kweli hizo message ni zako ama zimekuja kimakosa? Mama aliniambia rafiki yako alinijibu akaniambia hizo message ni za kwake, hazipo kimakosa, na nikae kwa kutulia tu nikijua kwamba yeye ni mke mwenzangu na amepima Amejiona kwamba hana virusi vya ukimwi, kwa hiyo nisiwe na wasiwasi kwamba nitamuua, yeye ajue tu kwamba ananipunguzia baadhi ya majukumu. Lakini aliendelea kuzungumza rafiki yako kwamba nishukuru tu kwamba angalau ninajua ambaye ana mahusiano na mumewe na anajua kwamba mimi ni binti ambaye sina mambo mengi, kwa hiyo yuko salama. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ananiambia mama yangu, na alivyokuwa anayazungumza hayo maneno, kwa anazungumza kwa uchungu sana, na alishia kutokwa na machozi. Nilimwambia mama, usilie, usilie kabisa mama yangu. Hayo ndio maneno ambayo na majibu aliyokuambia rafiki yangu. Anasema mama aliniambia ndio. Aliniambia hayo tena akiwa na confidence kabisa, wala hajali, na alikuwa amemaanisha kwamba yeye kashafika kabisa na wala hana mpango kabisa wa kuachana na baba yako. Nikamwambia sasa mama, ulivyozungumza na baba alisemaje? Anasema baba aliniambia nimsamehe kwamba ni kweli amekuwa na mahusiano na huyo binti, lakini anaangalia namna ya kuachana naye. Nikamwambia what? Anaangalia namna ya kuachana naye? Anasema ndiyo, baba yako alisema anaangalia namna ya kuachana naye kwa sababu hawezi kumwacha ghafla, inaweza ikaleta madhara zaidi, kwa sababu mara nyingi amemwambia namwacha huyo binti, akawa anamtishia kwamba atajiua. Anasema you can imagine binti ajiue, alafu aandike maandishi kwa nini amejiua, alafu majirani wote wajue kwamba kajiua kwa ajili yangu mimi. Hayo ni maneno ambayo mama ananiambia kwamba alikuwa anaelezwa na baba kama sehemu ya utetezi wa baba kwamba hawezi kumwacha yule binti kwa ghafla, inabidi apate muda wa kutosha. Nilimwambia mama ajipe moyo kwa sababu maisha yana mambo mengi sana. Nilimwambia mama ajipe moyo sana kwa sababu maisha yana mambo mengi sana. Nikamwambia mama yangu, mimi nakupenda, jua tu hilo, nakupenda sana na nitakuwa na wewe bega kwa bega. Achana na mambo ya baba, haya mambo yatapita tu. Hawa mabinti hawa atakimbizana naye, lakini atachoka, atapita na atakumbuka kwamba familia ndio kila kitu kwenye maisha yake. Anasema wakati tukiyazungumza hayo, mama alionekana kuendelea kuchoka na ni kama nguvu ziliendelea kumwishia. Anasema nguvu zilimwishia kabisa. Iliona nikitokwa na machozi nikiwa nampoteza mama kwa ajili ya ujinga wa baba. Niliwaza moyoni mwangu, nimfanyeje baba ili ajue kabisa kwamba anatuuzi, ili ajue kwamba tumekasirika. Anasema nimfanyeje, nimfanyeje huyu baba? Anasema niliwaza mengi sana kwa kuona jinsi ambavyo mama anajua kila kitu na anavumilia, anateseka, anaumwa, kumbe kwa sababu anajua kila kitu. Alafu baba hajali chochote. Ile hali iliniumiza sana. Anasema nilichukua vile vipimo na kumpima mama, nikaona sukari iko juu sana na pressure, na nikampigia simu tena daktari, akaniambia naomba umlete hospitalini. Wakati huu mama alikuwa amezidiwa sana na ni kama vile alikuwa amepoteza fahamu. Tulimpeleka mpaka hospitalini nikiwa ninalia sana. Nilikuwa nalia sana na najiona nikimpoteza mama. Nilimpigia simu baba ili kwamba aweze kuja, lakini baba alichokifanya alimpa simu rafiki yangu apokee, akaniambia tuko busy sana leo, utuache, tuko faraga, tutakurudia baadaye. Sikumwambia chochote kwamba baba mama anaumwa, sikumwambia mwambie baba mama anaumwa wala chochote, ila nilibaki tu na lile neno moja tu ambalo rafiki yangu alikuwa ameniambia kwamba naomba mtu waache kwanza, tuko faraga, baadaye tutawarudia. Kesho nayo ni siku, ni simulizi ambayo imejaa majonzi, mapito, milima na mabonde, lakini mwisho tuna ushindi, kwa sababu mwisho wa simulizi zetu ni darasa ambalo watu wanaendelea kujifunza. Kuna mtu ambaye yuko na mahusiano na mume wa mtu alafu anajua kabisa kwamba mke wake anateseka, anapitia matatizo na changamoto, lakini anajiona yeye ni mjanja.
Amefika tu, yeye ni mjanja. Lakini kumbuka kile unachokipanda duniani hapa utakivuna hapa hapa duniani. Uende kuvunia mbinguni, utavunia hapa hapa duniani. Tuheshimu mahusiano ya watu, tuheshimu wazazi wa watu, tuheshimu waume za watu, tuheshimu pia wake za watu. Kesho nayo ni siku, niite Lizi Ulomi. Inapotimu saa 1 dakika 30 utakuwa nami na Steven Msigwa